Kwa jina anaitwa Dor Mohamed Isa, ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya, lakini mwenyekiti wa ALAT vile mkoa wa Mbeya. Kwanza ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Niwatakie kheri ya mwezi mfungo wa mwezi wa Ramadhani Waislamu wote, lakini niwatakie wananchi wote wa Tanzania, lakini niwatakie ndugu zetu wa Kristo kheri ya Kwaresma na Pasaka ambayo tunakwenda hivi karibuni kusherehekea Pasaka. Lengo kuu la mimi kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari leo ni kwamba kuunga mkono mashindano ya Tulia Marathon ambayo yatafanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 5 katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Haya mashindano kwa kweli yamekuwa na tija nzuri sana na yamekuwa yanafanyika mwaka hadi mwaka. Niombe ushiriki wa wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tujitokeze kwa wingi katika mashindano haya, tujisajili mapema, kwa sababu kwanza kwetu sisi ni chachu ya kutuletea maendeleo, kwa sababu wageni kutoka maeneo mengi wanakuja kwa ajili ya kushiriki hizi mbio za Tulia Marathon. Zitakuwa ni ajabu mwananchi wa Mbeya, kijana wa Mbeya, mwanamama wa Mbeya wanakuja watu kutoka nje, alafu wewe mwenyeji hapa Mbeya unachelewa na haya mashindano yanakupita. Kwa ni jambo la ajabu kabisa. Kwa niombe kwamba kila mmoja tuhamasishane sisi wote wana Mbeya. Mbunge wetu wa jiji la Mbeya na Mheshimiwa Spika kaandaa mashindano kwanza kwa ajili ya kuitangaza Mbeya yetu, kwa sababu wageni mbalimbali wanakuja kuona jiji la Mbeya. Lakini kama mnavyojua anapambana na mambo mengi katika kuboresha jiji la Mbeya. Kwa na hii nayo ni mojawapo njia ya kuboresha jiji letu. Baada ya wageni wengi kuja, waona mandhari ya Mbeya, waona jiji la Mbeya lilivyo, kila mmoja anatamani kuja kuishi Mbeya. Lakini kipekee niwaombe sana waheshimiwa madiwani wenzangu, madiwani wote niwaombe sisi sote, mbunge ni mbunge wetu, mbunge ni kiongozi wetu na ni spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kiongozi wa muhimili. Sisi madiwani kama viongozi, naomba sisi wote kwa umoja wetu tujiandikishe na tushiriki haya mashindano. Mwaliko tumepewa rasmi madiwani kwa kupitia kwangu, kumeletewa barua kualika madiwani wote, na mimi kupitia taarifa hii naomba niwaalike madiwani wote, kila mmoja niwatie heshima, kila mmoja, kila diwani hakikisha anashiriki na anajiandikisha kwenye mashindano haya. Kwanza anajenga afya, lakini pili, mashindano haya yanakwenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya katika jiji letu. Kinachopatikana pale kinakwenda kwenye kata zetu, kwenye maeneo yetu ambayo tunayaongoza kwa ajili ya kuboresha elimu, miundombinu ya elimu na miundombinu ya afya. Waheshimiwa madiwani, tujitokeze tuunge mkono jambo hili, jambo zuri, jambo jema, vile vile kiafya, kwa sababu sasa sisi ambao mimi nimeshajiandikisha tayari na fomu yangu, nimeshajiandikisha fomu yangu hii hapa. Mimi nitakimbia kilomita safari na kwenda kilomita 42. Kwa hiyo naomba madiwani tujitahidi, maana na uwezo wa kwenda hizi sasa nishaanza mazoezi. Kwa hiyo tujiandikishe, tuanze mazoezi mapema, tujiandae kiafya, kwa sababu sisi kwanza kiafya tunajenga miili yetu. Kwa hiyo nikuombeni sana waheshimiwa madiwani, niombe wananchi wa jiji la Mbeya, niombe mkurugenzi na wafanyakazi wako wote wa halmashauri jiji la Mbeya, tujitokeze kujiandikisha kwa wingi katika mashindano haya Tulia Marathon ambayo yatafanyika katika jiji letu la Mbeya. Haya mashindano yanasaidia katika kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo inatakiwa sisi kila mmoja, mtendaji wa halmashauri, mfanyakazi wa halmashauri, diwani, sisi tujitokeze kwa sababu yanakwenda kuboresha miundombinu katika jiji letu la Mbeya. Niwatakie siku njema na niwaombe sana sana kila mmoja achukue umuhimu na kila mmoja aone kwamba jambo hili linamhusu, ili sote kwa pamoja tukajenge Mbeya yetu, tukajenge miundombinu na afya kupitia Tulia Marathon. Mheshimiwa kaanzisha, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Spika, tumuunge mkono, tusimwangushe katika hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki sote.